Yes, asante sana. Karibu tena tujuzane yale yote ambayo yameendelea kutendi huko katika vyombo vikubwa vya habari moja kwa moja kutokea nchini Marekani. Habari kubwa ambayo imeendelea kuitikisa dunia, habari ya star muziki wa R&B kutokea nchini Marekani Chris Brown pamoja na mpenzi wake mpya ambaye kwa sasa wameendelea kutrending katika mitandao ya kijamii, si mwingine bali ni mtoto wa Kiafrika kutokea nchini Tanzania, nyumbani kwao huko Zanzibari. Zuchu ameendelea kuitikisa dunia kutokana na kuweza kutoka kimapenzi na msanii mkubwa ambaye ni Chris Brown kutokea huko nchini Marekani. Na kwa sasa bado Afrika inaendelea kutazama na kushuhudia yale yote ambayo yameendelea kujiri huko nchini Marekani, na wengine kuendelea kupinga kutokuamini kile ambacho kinaendelea huko nchini Marekani kuhusiana na msanii Chris Brown pamoja na Zuchu kuendelea kuonekana maeneo mbalimbali wakiwa katika mahusiano ya kimapenzi. Pia mastaa mbalimbali wameendelea kushangazwa na haswa kile ambacho kinaendelea huko nchini Marekani. Na vyombo vikubwa vya habari pia vimeendelea kuripoti habari zao. Kapu mpya kabisa ya mwaka 2023, kapu ya dunia hii. Tunajua kwamba msanii Chris Brown ni msanii mkubwa ambaye anafahamika sana nchi mbalimbali katika bara Ulaya, pia Afrika wanamfahamu vizuri tu. Na Zuchu pia na yeye anafahamika kutokana pia ni msanii ambaye anafanya vizuri na Afrika nzima wanamfahamu kutokana na ngoma zake mbalimbali ambazo zimeendelea kupendwa na mashabiki wengi sana. Sasa kuna moja ya tukio kubwa ambalo liliweza kuhappen katika moja ya show ambayo inaendelea huko nchini Sweden. Tunafahamu kwamba kuna tour ambayo msanii Chris Brown alianza mwezi uliopita akiambatana yeye pamoja na mpenzi wake Zuchu kuelekea huko nchini Sweden kwa ajili ya kuweza kufanya tamasha kubwa katika maeneo mbalimbali. Sasa jana kulikuwa kuna show kubwa ambayo iliweza kufanyika katika moja ya uwanja mkubwa huko Arena, na uwanja huu uliweza kujaza nyomi ya watu kwa sababu mashabiki waliweza kutamani kumuona Zuchu kwa mara ya kwanza kabisa akiwa pamoja na kipenzi chake msanii Chris Brown katika moja ya stage ambayo ukumbi mkubwa uliweza kuandaliwa. Hii ilikuwa ni special kwa ajili yao kuweza kufanya show kubwa hapo katika uwanja mkubwa nchini Sweden. Hiyo show ambayo inafanyika kila mwaka, na msanii Chris Brown mwaka huu ameweza kuwafanyia surprise kubwa mashabiki zake kutokana na yeye kwa sasa ana mahusiano ya kimapenzi na mtoto wa Kiafrika kutokea nchini Tanzania ambaye si mwingine bali ni Zuchu, kuweza kuing'arisha bendera ya Tanzania huko nchini Sweden. Sasa katika moja hiyo show ambayo iliweza kufanyika jana, msanii Chris Brown huwezi amini aliweza kuingia katika hiyo show akiwa peke yake na mashabiki waliweza kupiga kelele kutokana na msanii Chris Brown aliweza kupanda pale stejini peke yake, kitendo ambacho kiliweza kuwakera mashabiki kwa sababu walitaka kumuona na Zuchu, yani wakipanda stejini Zuchu pamoja na msanii Chris Brown pale katika moja ya show ambayo iliweza kufanyika jana usiku huko nchini Sweden. Na kitu pekee ambacho Chris Brown alikifanya ilikuwa ni kama surprise ambayo aliweza kuwafanyia mashabiki kuweza kutangulia kwanza yeye na Zuchu alifata nyuma, na baada ya muda mfupi tu kama dakika 5 hivi Zuchu akawa ametokea ghafla pale stejini mbele ya jukwaa na mashabiki waliweza kupiga kelele nyingi sana, kitendo ambacho kilifanya Zuchu aweze kushangaa, kuweza kustaajabu kelele zile ambazo mashabiki waliweza kuzipiga wakiwa wanamshangilia Zuchu kutokana na yale mavazi ambayo alikuwa ameyavaa. Alikuwa amependeza sana, kitendo ambacho kilimfanya Chris Brown ashangae namna gani hivi huyu mtoto mbona analeta balaa hapa stejini, na mashabiki walioendelea kupiga kelele kustaajabu yale yote ambayo msanii Zuchu jinsi alivyokuwa amependeza sana pale stejini. Alikuwa amevaa mavazi ambayo yalikuwa yanawakilisha utamaduni wa bara Ulaya, mavazi haya mazuri sana, kitendo ambacho pia hata msanii Chris Brown kilifanya ashangae sana baada ya kuweza kumuona Zuchu pale stejini akiwa amevaa mavazi mazuri ya kupendeza, na mashabiki walikuwa wakipiga kelele nyingi sana baada ya kuweza kumuona Zuchu pamoja na mpenzi wake Chris Brown kwa mara ya kwanza pale stejini katika moja ya ukumbi mkubwa. Show hiyo ambayo iliweza kufanyika usiku wa jana huko nchini Sweden, na msanii Chris Brown ndiko alipata fursa ya kuweza kumtambulisha vizuri mke wake mtarajiwa Zuchu mbele ya stage pale, na mashabiki walikaa kimya mno kuweza Sikiliza msanii Chris Brown kile ambacho alikuwa akikisema kuweza kumtambulisha Zuchu vizuri, kuambia kwamba huyu ndiye mke wangu mtarajiwa, ndiye ambaye anafata kuweza kunizalia watoto na ndiye mwanamke ambaye nimemchagua katika maisha yangu. Hayo yote ni maneno mazuri ambayo alikuwa akimwagiwa sifa Zuchu stejini na mume wake mtarajiwa msanii Chris Brown katika huo ukumbi mkubwa ambao uliweza kufurika takriban ya nyomi ya watu. Unaambiwa kwamba ilikuwa ni kama nchi nzima imehamia hapo katika huo ukumbi, kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana, maelfu ya watu waliweza kujazana hapo kwa ajili ya kuweza kumuona Zuchu kwa mara ya kwanza akiwa pamoja na msanii Chris Brown, kwa sababu walikuwa wakimsikia katika vyombo vikubwa vya habari huko nchini Marekani na kupata kuweza kumuona, na ilikuwa ndio siku yao ya kwanza kuweza kumuona katika moja ya show ambayo msanii Chris Brown aliweza kuifanya hapo katika uwanja mkubwa wa Arena nchini Sweden. Ni makubwa zaidi ambayo yameendelea kuitikisa dunia haswa katika nchi ya Afrika, nao wameendelea kushuhudia yale yote ambayo Zuchu anayafanya huko nchini Marekani na msanii Chris Brown kuweza kumwaonyesha Waafrika kwamba wao wanajua kupenda mno na wanajua kujali. Ndio maana kwa sasa Zuchu ameng'ang'ana huko nchini Marekani kutokana na mahaba motomoto ambayo amekuwa akipatiwa na msanii Chris Brown. Na jana hiyo show iliweza kubamba sana, waliweza kupiga bonge moja la show ambalo liliweza kufanyika usiku wa jana, usiku wa kuamkia leo. Show hiyo ambayo iliweza kuhudhuriwa na watu wengi ikiwemo rais, mawaziri pamoja na wabunge ambao waliweza kupata wasaa kwenda kuitazama hiyo show ya Zuchu pamoja na msanii Chris Brown katika nchi ya Sweden. Na hii ni tour ambayo msanii Chris Brown ndo ya kwanza ameianza huko katika bara Ulaya, nchi mbalimbali, na pia aliweza kutudokeza kwamba atakapomaliza show yake huko katika bara Ulaya basi atahamia katika bara Afrika kuweza kupita nchi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuitambulisha ikapu mpya, kuweza kuwafahamisha pia Waafrika kwamba yeye kwa sasa ni kidume cha mbegu, ameweza kummiliki mtoto wa Kiafrika, mtoto wa Kitanzania ambaye ni Zuchu kutokea huko kwao mjini Zanzibar. Pia katika hiyo show ambayo iliweza kufanyika usiku wa jana huko nchini Sweden, kitu ambacho kiliweza kuwashangaza watu wengi sana ni kutokana na moja ya shabiki ambaye aliweza kuimba nyimbo za Zuchu zote ambazo Zuchu amewahi kuzitoa kipindi cha nyuma. Mshabiki huyo wa raia wa Sweden ambaye pia ni mzungu aliweza kuimba ngoma zote za Zuchu, kitendo ambacho kilimfanya Zuchu aweze kushangaa na kustaajabu, kumbe yeye ni msanii mkubwa ambaye amekuwa akifuatiliwa duniani kote na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Zuchu katika mitandao ya kijamii. Huwezi amini, Chris Brown aliweza kumpa pesa nyingi sana yule shabiki baada ya kuweza kuonyesha kipaji chake pale stejini, kuweza kuimba ngoma kadha wa kadha za Zuchu, na ikiwemo ngoma moja ambayo Zuchu aliweza kuitoa hivi karibuni ambayo aliweza kumshirikisha mpenzi wake Chris Brown inafahamika kwa jina la Me and You Forever, na ngoma hii imeendelea kusikilizwa na mashabiki wengi sana huko katika bara Ulaya, kitendo ambacho kinamfanya Zuchu aendelee kuwa na imani kwamba kwa sasa amekuwa ni msanii mkubwa ambaye anafuatiliwa na mashabiki wengi sana duniani kote. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza rasmi katika moja ya show ambayo iliweza kufanyika usiku wa jana huko nchini Sweden. Zuchu rasmi aliweza kupata wasaa kutambulishwa na kipenzi chake Chris Brown pale stejini katika moja ya jukwaa ambalo aliweza kuandaliwa vizuri na waliweza kuwasha moto mwingi sana mbele ya mashabiki kuweza kushuhudia show kubwa ambayo iliweza kufanyika usiku wa jana. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni mimi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. We hakikisha tunabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kutupata vizuri kila siku. Asante.